Hapa tupange mambo ya blue economy pale paya yenu pale, mpaka tubadilishe Siaya, tukibadilisha Kenya. Hiyo safari ya kwenda Singapore ambayo huyu party leader wetu amesema hiyo power tunatafuta ni power ya kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya, sio power ya viongozi. Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Siaya hoye! Uyoma hoye! Mnasema tuendelee pamoja? Mnasema tushirikiane? Nimesikia viongozi wenu wamesema hivi, wameniuliza mambo ya barabara. Wewe Sam Atandi, you have my instruction. Hiyo barabara imesemekana hapa, wewe enda panga hiyo barabara, weka pesa, mimi nitaweka sahihi. Pia mumesema ya kwamba mnataka administrative unit hapa pia, na hiyo mimi namwambia Bwana Omolo ambaye yuko hapa, mkimaliza ile ku-operationalize zile administrative units ambazo zamani tumegazette katika awamu ya pili, weka priority list hiyo. County inaitwa nini? Sub county, hiyo sub county ya Uyoma uweke katika priority list. Tukimaliza hiyo ingine, hii ya hapa Uyoma ifuate. Vile vile, kwa sababu ya heshima ya huyu kijana, huyu kijana ameniambia ya kwamba walikuwa wanaenda kutafuta maji kutoka kule Lake Victoria. Sasa tuko na program ya maji ya hapa. In honor of the people who brought up this young man, tutaongeza milioni 500 kwa hiyo program, ndio maji ifike hapa kwenu na ifike mpaka ifike Asembo hapa chini, ndio muweze kupata maji na tuweze kwenda mbele. Mwisho kabisa, tuko na shule mahali huyu kijana Oluga alisoma. Hiyo shule PS Kiptoo na PS wale wengine wamesema watakuja kujenga primary school. Mimi nitatoa milioni 20 ya secondary school, tuweze kujenga hiyo secondary school vizuri, ili watoto wa hapa wapate mahali pazuri pa kusoma na tupate vijana wengine kama vile tumepata Oluga, tupate vijana wengine watakaofanya kazi na la Kenya. Uyoma hoye! Rarieda hoye! Sikizeni bana, mimi nawaambia tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mumesikia vile Daktari Oburu amesema, sisi tunaenda kuzungumza, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na sisi tunakutana kama equal partners. We are going to meet, we are going to work together, not as anything else, but as equals, because we belong to the same nation. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa kiongozi wa bunge Bwana Junet amesema wata negotiate very hard. Mimi nataka niwaambie, you don't need to negotiate very hard, because mimi ni party leader wa UDA na mimi ni former deputy party leader wa ODM. So I am on both sides and I will make sure there is fairness. Kwa hivyo you have no reason to worry at all. Wakati mnasukuma, mjue ya kwamba kule pande ile ingine ni former deputy party leader wa ODM. Tutashirikiana as brothers and sisters, and we are going to work together for the nation of Kenya and for all the people of Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja. Mimi nawauliza watu wa Uyoma, watu wa Rarieda, watu wa Siaya, mnasema tufanye kazi pamoja ama tusifanye kazi pamoja? Mnasema tuungane? Mnatuunga mkono tuzungumze?
Tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuendelee tufanye hiyo kazi kwa pamoja.